Naomba sasa nijielekeze kwenye swala ambalo naenda kulieleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ya maji kama tulivyoipitia huko nyuma, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye hii changamoto ya maji kwa kweli kwenye kile kituo cha afya inasababisha ukosefu wa huduma bora. Kwa hiyo leo niombe kama MANAWASA wanashindwa kuwafikishia maji wananchi na kwenye kile kituo cha afya, watufundishe namna gani tufanye ili wananchi wale wapate maji, kwa sababu afya bila maji afya haiwezi kupatikana. Pale kuna kina mama wajawazito, kwa mujibu wa takwimu wanajifungua na mama wengi sana. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa MANAWASA kwenye hili walielezee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha Mbonde hakina maji, lakini kuna kisima kipo pale na Mkungwi ambacho ndio RUWASA tunataka tufanye flushing pale, tupime wingi wa maji alafu tutoe maji pale tupeleke pale zahanati. Kwa hiyo ndio taratibu zinafanyika sasa.
Asante. Mheshimiwa, umeridhika na majibu? Pelekee maiki. Kwa kawaida majibu huzalisha swali, kwa hiyo tuvumilie kidogo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ya kisima hicho ambacho anakitaja mtaalamu ya pale na Mkungwi, kile kisima ambacho kilichimbwa na JICA, kiukweli yale maji sio rafiki, chumvi yake ni kama ni zaidi ya ile unayounga kwenye mboga. Sasa kwa huduma ya afya, kufua nguo za mama kwa ajili ya vile vifaa tiba kuviosha, yale maji naamini hayawezi kufaa. Kimsingi naomba watafute namna nyingine, lakini sio kwa kwenda kukifufua kile kisima, kwa sababu kile kisima hata wananchi wana Mkungwi wenyewe, licha ya changamoto zote za maji, maji yale walikuwa hawayatumii.
Labda na mimi niongeze swali. Bwana wa RUWASA au MANAWASA, kwa taaluma yenu, kisima cha kituo cha afya kama kile kwa mwaka mzima kinaweza kikatosha ukubwa wa lita milioni ngapi? Kwa makadirio tu, yaani watu takriban watu 100 kwa siku, kwa mwaka wanaweza wakakonsume maji lita milioni ngapi? Swali la kwangu tu la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nafikiri inabidi nikae nitulie kufanya hesabu, lakini kimsingi ni kwamba kisima chenye uwezo wa kutoa mita cubic 5 kwa saa kinaweza kuwahudumia pale na wakapata maji bila shaka. Kwa maana tumechimba kisima hichi cha pale na Matunu cha uwezo huo huo wanakunywa wananchi wote na Matunu wananchi 1600.
Mheshimiwa madiwani, kuna wakati sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tukubali kuvaa viatu vya wananchi wetu ambao wanatuwakilisha, wanatuleta hapo. Watu wanapata shida. Kama uwezekano huo kwa MANAWASA na RUWASA haupo kwa sasa, kwa nini tusitenge bajeti ya dharura tukachimbe kisima kikubwa tukajenga, ili mvua zikija wavune maji ya mvua, ili wakati tunasubiri RUWASA na MANAWASA watu waanze kupata huduma. Mheshimiwa diwani pale amelalamika muda mrefu kweli, huu si mwaka wa pili anaimba. Sasa hili tatizo sio la kwake peke yake. Kituo kile kinategemewa na nusu ya mji wote. Yaani ukikata huu ukanda kuanzia Mkomaindo kwenda kule kote mpaka watu wa Nanyumbu, watu wa Nachingwea wanatumia kituo cha afya. Kinahitaji sasa wimbo wa maji kila siku tunaambiwa kisima kipo kina maji chumvi, anaeleza tutaleta gari, gari haliji, sijui unajua wakati mwingine mimi napataga shida kidogo kueleza, yani najisikia vibaya kidogo kwenye nafsi yangu. Sasa tunaweza tukaeleza maneno magumu hapa alafu mkasema sasa hao madiwani wakoje? Swala la kisima cha maji cha Mbonde mimi naomba lifike mwisho. Kama MANAWASA na RUWASA hawawezi, hebu tutafute utaratibu sisi kama halmashauri tunapeleka fedha maeneo mengi kwa wakati tofauti tofauti, hata kwa dharura. Tunashindwaje sasa tukajenga? Ndio maana nimemuuliza swali mtaalamu kwamba tunakadiria sasa wakitujengea labda kisima cha lita milioni 1, tukisema sisi tujenge, watuletee design, wataalamu wetu hapo maengineer wafanye hesabu kama ni milioni 200 tupeleke tukajenge kisima, tuvune maji ya mvua, tuendelee tumalize kesi. Kituo cha afya jamani kinatoa huduma, sio shuleni pale. Watoto wakimaliza pale shuleni watajibanabana, watajisaidia kwenye majani, wanarudi nyumbani kulala. Pale kunafanyika operation za mama wajawazito, alafu maji hakuna. Sasa tutaimba mpaka lini? Naomba nisiendelee, maana ninapoendelea huko mbele sitakuwa mtu sawa sawa.